Works that you're doing in us. We uplift your holy and mighty name. We thank you. We bless your name. We give you praise. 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 We thank you, Almighty. We thank you, Almighty. We lift up your holy and mighty name, Jesus.
Praise and adoration, O Lord.
This morning, Lord, let your glory reign in our lives, O King of glory.
We exalt you, Father.
We thank you, our Father and our God.
You are holy, Lord, we honor you.
Hallelujah.
We bless you.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Kiu yangu, kiu yangu, haja yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Kiu yangu, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Nifanye kama upendavyo, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Nifanye kama wewe,
Kama upendavyo, unifinyange,
kama wewe, kama wewe Yesu.
nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange. Nifanye kama, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama,
Wakinitazama
wakuone wewe, Wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Father Lord, that any time men look at me, may they see you.
Unifinyange Bwana, unifinyange niwe jinsi kama wewe upendavyo, niwe kama wewe Bwana, niwe kama wewe Bwana, unifinyange Mfalme, wewe ni mfinyanzi mwema, wewe ni mfinyanzi mwema,
Every time they look at us, may they behold you. That when we speak, may our words reveal you. Everywhere we go, may we reveal you, Jesus. Tufinyange, tufinyange Yesu. Work on us, Lord. Work on our hearts. Instruct our hearts, Jesus. Guide our hearts each day that we will glorify you, that we will honor you, that we will honor you, that we will live according to your word each day.
mimi ni chombo mikononi mwako Bwana. Finyange, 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 finyange Bwana,
Jesus, we bless your name. Oh, hallelujah.
niwe kama wewe Bwana.
Jesus.
You are worthy, Lord.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. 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 Nifinyange, nifinyange,
Unifanye kuwa kama upendavyo.
upendavyo. You know, Jeremiah talks about the potter and the clay. Now, a story is given about how the potters used to work on the clay. And when you can go online and look at those videos where a potter is working on the clay to come up with a pot or any kind of an earthen vessel. Now, the earthen vessel, or rather the vessel that is being created, takes the shape that the potter wants it to take. And they say that the potter would work with water and with mud. And he would work on the water and the mud together, mix them together, and build something that he wanted to come out the way he wanted it to come out. And so he would keep working on it and keep working on it and keep working on it. And he would know it's almost ready when he would begin seeing his face on the vessel. That when he begins to see a reflection of himself On the vessel, then he knows that there is enough water in the vessel and in the thing that he's creating. How I pray for you and me that we will allow God to work on us every day until we begin to look like Him, until He begins to see a reflection of Himself in us. That way we would have lived a life that glorifies Him. That way we can be sure that we are representing Him as His ambassadors in the earth. Let's desire to be built like Him. I know each day the society desires to shape us. Life desires to give us different experiences that shape us. But let's desire that we are shaped by Him. So as you sing this song, let it be your heart's desire that Lord, shape me, work on me. May I look like you. Lord, that I will look like you, that I will show forth who you are, that every time men look at me, you shall be the one that is seen in the mighty name of Jesus. Oh, Jesus.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Sema nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitafurahi, nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi, nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitafurahi, nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi na malaika na makerubi. Nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitakapomuona Mfalme. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitakapomuona Yesu wangu. Nitafurahi kufika mbinguni. Kuketi pamoja na malaika. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi kufika.
Nitaimba sifa zako, ewe Bwana wa majeshi. Wewe uliyenipenda, kanifanya mwana wako. Nitaimba sifa zako, ewe Bwana wa majeshi. Wewe uliyenipenda, kanifanya mwana wako. Nitaimba sifa zako, ewe Bwana wa majeshi. Wewe uliyenipenda, kanifanya mwana wako. Pokea sifa,
Pokea sifa, pokea sifa, ewe Bwana Mungu wangu.
Pokea sifa,
Pokea sifa, pokea sifa, leo sasa na milele.
Pokea sifa,
Pokea sifa, pokea sifa, ewe Bwana Mungu wangu.
pokea sifa, Pokea sifa,
Pokea sifa, pokea sifa, leo sasa
sifa, Sema pokea sifa,
pokea sifa, pokea sifa, ewe Bwana Mungu wangu.
pokea sifa, Pokea sifa,
Pokea sifa, pokea sifa, leo sasa na milele.
Hallelujah,
Bwana pokea sifa,
hallelujah. Pokea sifa,
Bwana pokea sifa, leo na milele.
pokea sifa, pokea sifa. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, Lord, because of this session. It is the belief of my heart that, Lord, anybody who hears this, they will receive their help. If you're sick and in need of healing, I speak healing over you. Whatever you're trusting God for, I declare and decree that you receive it now. I pray that you will be rooted in Him and that you will do everything in your power to know and to see. Lord, receive glory and receive praise, for you are a good God. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Thank you for watching this video. Please subscribe to this channel, comment, leave a comment, like it, and share with your friends and families. Let them see it, let them be blessed together with you, to the glory of God the Father. Thank you, Kennan, for coming. It's a pleasure having you. Please, I Want you to do us a favor. Kennan has some meetings he does every second Friday of every month in Utawala, Pefa Springfield, Utawala. They are called the Worship Circle. They're amazing. The YouTube channel has already come up. Please go and subscribe to it. We will find a way of also sharing the link. Subscribe to that one also. They're a big blessing. And if you can make time, come Friday, second Friday of every month. Every second Friday of every month, come and be blessed at Pefa Springfield, Utawala from 6 p.m., right?
7:30.
From 6 p.m.
6 p.m. to 7:30.
to 7:30. And the Lord will be glorified. God bless you. Have a wonderful week. Have a blessed time. May you remain and abide in Him. Keep the faith. Amen.
Amen.